Ndogo ya Kikuyu wameanzisha uchunguzi kuhusu kisa cha mauaji baada ya mwili wa mwanaume mwenye umri wa makamo kupatikana mapema leo kando ya gari lake katika eneo la Muthaiga, barabara kuu ya Nairobi Nakuru.
Taharuki ilitanda Muthaiga mapema leo baada ya mwili wa mwanaume mwenye umri wa makamo kupatikana kando ya gari lake kwenye barabara kuu ya Nairobi Nakuru. Walioshuhudia kisa hicho wameeleza hali ya simanzi iliyotokana na tukio hilo, huku Elvis Koech akisema kuwa marehemu aliporwa kabla ya kifo chake kilichotokana na kudungwa kwa kisu.
Wasi wengine wakakuja kumpora, mimi niliona alipora pete, wakapora mfuko, vitu kadhaa walimpora vitu mingi sana.
Kwa mujibu wa Kennedy Shisia, marehemu alionekana akiwa katika hali tatanishi alipokuwa akielekea kazini muda mfupi baada ya mauti yake, huku akisema kuwa dalili ziliashiria kuwa marehemu alijaribu kupigana kujinusuru hadi dakika ya mwisho.
Ile kiza nimeona asubuhi, nimetoka kwa nyumba saa mwendo wa saa 2 nikiingia kazini, huwa navuka hapa hivi, nimepata huyu jamaa amelala hapa na ni kama amedungwa kisu hapa mahali, amefunikwa sweta, amedungwa kisu mbaya sana. Hiyo ndio inaonekana imemmaliza, na kama kuna furuku imefanyika hapa, kuna damu karibu kila mahali imetapakaa kila mahali, ni kama waling'ang'ana, wajaribu kung'ang'ana na wale wa jamaa.
Akithibitisha tukio hilo, afisa wa upelelezi wa jinai wa kaunti ndogo ya Kikuyu Omondi Ogola amesema kuwa ushahidi unaonyesha kulikuwa na mapambano kabla ya mauaji na kamera za CCTV pamoja na mashahidi wanatarajiwa kusaidia kubaini wahusika.
Communication from the area assistant chief called that there was a person who was lying here and it looked like the person had been murdered. The police officers from Kinoo and the DCI Kiambu rushed to the scene. We have processed the scene and we have taken up the investigation. So I think later on, after we fact find, we will be able to brief you on whatever comes out.
Kwa sasa mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Thogoto na uchunguzi wa kina kuanza ili kuwanasa wahusika. Nikiripotia TV47, mimi ni Juliet Kimwe.
Nam, shukran sana Juliet Kimwe kwa taarifa hiyo. Tuangazie.